Sheikh Ibn Uthaymeen ameinena kwenye Sharhu al-Arba'ina an-Nawawiyya, anasema katika rasi yake 212, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho, al-maqsud bihadhihi sigha al-hathu wal-ighra'u ala qawli al-khairi aw as-sukut, kaannahu qala in kunta tu'minu billahi wal yawmil akhir faqul al-khayra aw iskut. Ibn Uthaymeen anasema katika hadithi pako kumhamasisha mtu, kwa sababu sote tunakimbilia tuwe na imani, tunataka tuwe wana wa imani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesha kuibia siri, unataka uwe mwana imani, basi hilo liko kwenye mambo madogo tu, mbona hilo lepesi sana. Wepesi wake ni wewe tu kusema kheri au kunyamaza, utakuwa mwana imani. Kusema kheri au kunyamaza, ukifanya hilo, wallahi, ondoa shaka, utakuwa mwana imani, bali utakuwa mheshimiwa, sio mwana imani tu, na utakuwa mheshimiwa, na pia hautakuwa mwenye heshima tu, bali utakuwa ni mtu ambaye anaogopwa, kwa sababu ulimi wa mtu ndo unuani ya akili yake. Mtu akiwa kimya, hatuwezi kujua kwamba akili yake iko vipi, hatuwezi kujua akili yake iko vipi, lakini anapotamka mtu, anapozungumza mtu, aha, ndio utajua, kumbe huyu ako na akili huyu, kumbe huyu si mzima. Lakini pia ukikaa kimya, watu hawawezi kujua hali yako na habari zako. Na mmoja katika masalaf, naye si mwingine ni Ibrahimu Nakhai, anasema yahliku nnasu fi fuduli lmali wal kalami, kama watu wamehiliki kwa vitu viwili. Tazama, watu waliohiliki ni moja katika vitu viwili: maneno mengi yasiyohitajika, neno lisilohitajika, ili huwa linamuhilikisha mtu na linatujuza huyu mtu, kumbe huyu mtu akwage mzima, kumbe mtu ana busara. Maneno yakiwa nafasi isiyokuwa nafasi yake, unahiliki.
Maneno mengi sio
Na mali ambayo ipo tu,
neno sio kweli
na hilo ni jambo lingine linamhilikisha mtu.
na
Yaani kwenye akaunti uko na mali yako haina kazi, hiyo inakuhilikisha adha, inakupeleka kwenye majanga na kwenye haramu.
ikiwa nafasi isiyokuwa nafasi yake
Kwa hiyo
na mali ambayo na hiyo ni jambo lingine,
huyo ni ulimi. Watukufu wa Islamu,
kwa hiyo
ulimi ni jambo hatari sana, linaweza likamfikisha mtu fasi ambapo hakutegemea. Na ndio maana zipo hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinahamasisha kuhifadhi ulimi. Mtume akasema, la yablughu abdun haqiqata al-imani hatta yahzina min lisanihi, mtu hataufikia uhakika wa imani mpaka aweke hazina ya ulimi wake. Na sehemu nyingine Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, Innaka lan tazala saliman masakatta fa idha takallamta kutiba laka au alaika, wewe
Uhakika wa imani mpaka
uko kwenye usalama maadamu haujatamka. Ukitamka unaandikiwa thawabu au dhambi. Mtume akasema tena sallallahu alayhi wasallam, inna rajula la yatakallamu bilkalima ma yatabayyanu ma fiha yazillu biha fi nari ab'ada ma baina al-mashriqi wal maghrib.
innaka lan
Hakika mtu anaweza kuzungumza neno wala hajali, anaona tu la kawaida tu, bwana kawaida tu, lakini hilo litamtupa kwenye bonde la motoni mbali kabisa, mbali mbali, baina mashariki na magharibi. Katika Sahihi al-Bukhari na Muslim hadithi hiyo ipo. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akituhamasisha na kuhifadhi ulimi akisema, inna rajula la yatakallamu bilkalima la yara biha ba'san yahwi biha 70 kharifan fi nar. Mtu anaweza kuzungumza neno anaona kama si mbona sio libaya hili, mbona sikusema vibaya, lakini kumbe hilo neno litakuweka motoni, likutupe miaka 70 hujafika kwenye rindi, hujafika kwenye shimo uelekezealo. Hadithi ni nyingi sana. Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi amezizungumza kwa urefu za kuhamasisha na nasihi watu wa hifadhi ulimi. Mpaka Mtume swalla salam aliwahi kumwambia Muadh, akamwambia maneno makali pale pe Muadh alimwambia Mtume, tutachukuliwa kwa yenye tunasema. Sikia kisi Mtume alimwambia, ya Muadh, thakilatka ummuk, thakilatka ummuk.
Nasihi watu
Muadh, mama yako asingelikuzaa.
mpaka Mtume
Wa hal taqulu shay'in, wa hal taqulu shay'an illa wa huwa laka au alayka. Neno lolote usemalo ujue kama hilo neno litakuwa lizuri kwako au pia litakuwa libaya kwako.
Mama yako asema
Na matamshi yengine Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muadh, je, matamshi sahihi, acha kwanza hayo sahihi ni yale ambayo yako kwenye vitabu vya sahihi.
neno liposema
Mtume akamwambia Muadh radiyallahu anhu wa sallallahu ala nabiyina, e Muadh, hivi kitachowaingiza watu motoni nini? Si ulimi. Hicho ndio kitawaingiza watu wengi, wataingia motoni kwa sababu ya ulimi. Yengine sio kwa wingi sana, lakini ulimi ndio kwa wingi sana watu wataingia motoni, wallahu almusta'an.